Mimi ni mmoja wa watu ambao nimewahi kukosa deals mara kadhaa kwa sababu ya kigezo cha kukosa kuwa na kampuni. Mambo yangu ya voice over records, voice over sijui nini. Imewahi kutokea sehemu kwenda kufanya kazi ya kuingiza sauti labda kwenye kampuni fulani, lakini mwisho wa siku kwamba wale kampuni wanataka wamlipe mtu ambaye ana kampuni pia. So kwa sababu nilikuwa sina kampuni, basi tena. Kwa hiyo sasa nataka nikueleze kwamba kampuni ni dhahabu. Hiki kitabu kizuri sana ameandika ndugu yangu Godfrey Edward, ndio kitabu ambacho nataka nikiongelee leo kidogo kwenye Tusome Pamoja. Tutakipitia kidogo chapter moja ambayo inaweza ikatupa kitu fulani, uone kuna umuhimu sana wa wewe ambaye labda unatamani au unafikiria au una mawazo ya kuja kuwa na kampuni, basi ukatafuta kitabu hiki na kitakusaidia mambo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu kampuni ni dhahabu. I'll be back. Yeah, tumerudi tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network H1 Teach 1. Karibu sana sana sana. Kama unaona kwa mara ya kwanza kabisa, it's your first time here, please make sure you subscribe, una like, una comment kwenye channel, kwenye content hii na nyingine ambazo utaziona kwenye hapa. Lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine ambao unajua watakuwa wanahitaji maarifa haya ili yaweze kuwasaidia sehemu nyingi zaidi. Na leo of course tunaongelea maarifa mengine ambayo Waarabu wanasema adhim, yani good stuff, good content, maarifa mazuri. Sawa sawa. Kampuni ni dhahabu. Kitabu kwenye Tusome Pamoja nataka tukiangalie cha mwandishi Godfrey Edward. Kumbuka pia kupitia session hii ni session ambayo unaweza ukawa inakuelekeza kujua ni vitabu vya namna gani usome kutegemea aina ya maarifa ambayo wewe unayatafuta kwa wakati huo. Sasa nikianza moja kwa moja kwenye, kuna sehemu ameandika disclaimer, sehemu ya muhimu sana. Nimeona ngoja niisome kwanza hii sehemu. Anasema hivi: elimu inayopatikana kwenye kitabu hiki ina malengo ya kukupa elimu ya awali ya biashara na uwekezaji. We need that. Kitabu hiki sio mbadala wa ushauri wowote wa mtaalamu mwingine wa biashara na uwekezaji. Kama una suala la biashara, usisite kutafuta ushauri kutoka kwa mtaalamu wa masoko na fedha. Pia fahamu kwamba elimu ya biashara inayotolewa kwenye kitabu hiki inaweza kubadilika muda unavyokwenda mbele. Mambo mazuri sana aliyoyaeleza hapo mwanzo. Nafikiri tuingie sasa moja kwa moja kwenye kitabu chenyewe. Nipitie labda chapter kidogo nikuonyeshe kuna nini kwenye table of contents yaliyomo, alafu tuanze na chapter moja ambayo nitakuwa nimeichagua yoyote ile. Kwenye table of contents au yaliyomo kuna shukrani, kuna dibaji. Sehemu ya kwanza anaongelea muundo wa biashara. Kuna biashara ya mtu mmoja mmoja, self proprietor, biashara ya ushirikiano, partnership, kuna ubia, joint venture, kuna franchise, kuna kampuni. Muundo wa biashara tofauti na sifa zake. Sehemu ya pili anaongelea kampuni ni nini, aina za kampuni, kampuni kutokana na umiliki, kampuni binafsi, private company, kampuni ya umma, public company, kampuni yenye ukomo wa madai, yani a limited company, sifa za kampuni tofauti, jinsi ya kusajili kampuni Tanzania, vitu vya kuwa navyo wakati unataka kuanzisha kampuni Tanzania, hatua za kufuata usajili wa kampuni, kitambulisho cha taifa, TIN, anwani ya makazi, barua ya utambulisho wa makazi, kavifafanua vyote hivi. Alafu sifa za kampuni. Na sehemu ya tatu ameongelea mtaji wa kampuni, kuuza hisa. Humu ndani kuna hisa ni nini, aina za hisa ameziongelea. Kuna thamani ya kipande cha hisa, yani share value. Kuna asilimia za umiliki kwenye kampuni, kuna gawio yani dividend, kuna hati fungani, ameongelea mambo ya debentures and bonds, ameongelea aina za hati fungani hizo bonds, debenture ni nini, aina za hati fungani za muda mfupi. Na sehemu ya nne ameongelea wanahisa na wakurugenzi kwenye kampuni, alafu ukomo wa wakurugenzi kwenye kampuni, muundo wa utawala kwenye kampuni. Kitabu kina vitu vingi sana. Sehemu ya tano ameongelea katiba ya kampuni, memorandum and article of associations. Kuna vipengele 6 kwenye memorandum, vyote kavitaja hapa, utakutana navyo kwenye kitabu. Kuna mikutano ya kampuni, mpaka mikutano ya kampuni. Sehemu ya sita ameongelea kodi za kampuni Tanzania, aina za kodi kwenye kampuni. Alafu kuna sehemu ya saba, mapato na matumizi ya fedha za kampuni, mapato ya kampuni, matumizi ya kampuni, ripoti, makadirio na mapato ya matumizi ya kampuni. Vipengele vya muhimu kwenye ripoti ya mapato na matumizi ya kampuni, yani profit and loss accounts. Alafu faida baada ya kodi, gawio la faida, faida inayorudi kwenye kampuni, earnings, vipengele vya mali za kampuni, balance sheet, madeni ya kampuni, liabilities. Mwisho. Okay? Chapter ni nyingi, karibu 142. Kwa hiyo lakini yote yamekusanya mambo muhimu sana kuhusiana na kampuni. Sawa sawa.
Nafikiri kwa kuwa inaongelea tumesema kampuni ni dhahabu, chapter niliyochagua mimi leo kuisoma kidogo itakuwa ile inayoongelea kwamba kampuni ni nini. Hiyo ndio nitasoma leo. Lakini kabla sijaenda kwenye hiyo, kuna dibaji. Dibaji, ngoja nipasome hapa, pazuri sana. Amesema hivi: kumekuwa na tatizo kubwa kwa watu wengi kupata fedha nyingi, ila baada ya muda fulani fedha zile huisha ghafla bila muhusika kufanya jambo la msingi. Fedha huwa zinaisha ghafla kwa sababu mtu husika anakuwa hajawekeza kipato chake. Ili fedha iweze kudumu kwa muhusika na kuongezeka, fedha inatakiwa kuhifadhiwa na kuwekezwa kwenye miradi mbalimbali ambayo itamletea faida stahiki mwekezaji. Moja ya uwekezaji mzuri ni kwa mfanyabiashara yoyote yule kuwekeza kwenye kampuni. Kitabu hiki cha Kampuni ni Dhahabu kinafundisha hatua kwa hatua jinsi ya kuanzisha na kuendesha kampuni kwa faida. Ufunguaji wa kampuni ni moja ya njia salama za kuwekeza fedha. Kitabu hiki pia kitakufundisha njia za kuhifadhi fedha baada ya kupata faida kwenye kampuni husika kwa kuwekeza faida ya kampuni kwenye miradi mingine mipya ambayo italeta faida endelevu kwenye kampuni husika. Baada ya kusoma kitabu hiki cha Kampuni ni Dhahabu, mhusika atakuwa amepata uelewa wa aina mbalimbali za mifumo ya kuingia kwenye biashara pamoja na kujifunza njia tofauti za kuwekeza fedha kama kununua hisa na kuwekeza kwenye hati fungani. Wangapi wanajua kuhusu hati fungani leo hii? So twende moja kwa moja tuangalie chapter ambayo inaongelea kampuni ni nini. Kampuni ni nini iko kwenye page number 31. Page number 31. Kampuni ni nini? Chapter ya pili, sehemu ya pili, jinsi ya kuanzisha kampuni. Kampuni ni nini? Kampuni ni muunganiko wa watu wawili au zaidi ambao wana lengo moja la kufanya shughuli fulani au mradi fulani wa pamoja ambao utasajiliwa kisheria. Ili kampuni yoyote iweze kufanya shughuli zake, ni lazima kwanza isajiliwe kisheria na mamlaka husika ya kusajili kampuni kwenye nchi husika. Kwa Tanzania, mamlaka ya kusajili kampuni yapo chini ya BRELA, Business Registration and License Agency. Baada ya kampuni husika kusajiliwa, itapewa cheti cha kampuni husika, yani Certificate of Incorporation. Shughuli za kampuni zinaweza kusajiliwa kufanya shughuli za kibiashara kama kuzalisha bidhaa au huduma fulani na kuziuza kwa wateja. Au kampuni inaweza kusajiliwa kwa shughuli zisizo za kibiashara ila shughuli za misaada tu. Wamiliki wapya wa kampuni watatakiwa kuandaa katiba ya kampuni husika, yani Memorandum and Articles of Association. Katiba ya kampuni itaelezea jina la kampuni mpya husika, shughuli zote ambazo kampuni husika itategemea kuzifanya, makao makuu ya kampuni husika, pamoja na mtaji wa jumla ambao kampuni husika inategemea kuanza nao. Aina za makampuni. Kuna aina tofauti za kampuni ambazo mtu yoyote mwenye vigezo stahiki anaweza kuanzisha. Utofauti huo wa kampuni upo kwenye kiwango cha chini cha waanzilishi wa kampuni husika, muundo wa ulipaji kodi, wakurugenzi wanaotakiwa kuwepo ili kuanzisha kampuni husika, pamoja na ukomo wa madai, yani limited or unlimited liability, endapo kampuni husika itafilisika. Kampuni kutokana na umiliki. Kampuni zinatofautiana kutokana na vitu tofauti. Kuna kampuni zinazotofautiana kutokana na aina ya umiliki wa kampuni husika. Kutokana na umiliki wa kampuni, kuna kampuni zinasajiliwa kama kampuni binafsi na kuna kampuni zinasajiliwa kama kampuni za umma. Kampuni binafsi, yani private company. Kampuni binafsi ni kampuni ambayo wamiliki wake wanaanzia wawili na mwisho wa idadi ya wamiliki wa kampuni binafsi ni 50 tu. Kampuni binafsi haiwezi kuuza hisa zake kwenye soko la hisa. Mtaji wa kuanzisha na kuendesha kampuni binafsi huwa unachangishwa na wanahisa tu ambao wanaunda kampuni binafsi husika. Kampuni nyingi binafsi huwa ni zile kampuni za kifamilia au zinaundwa na watu wanaofahamiana. Kiwango cha chini cha wakurugenzi wanaotakiwa kuendesha kampuni mbalimbali za binafsi ni kuanzia mkurugenzi mmoja, na kiwango cha mwisho cha wakurugenzi kwenye kampuni binafsi ni wakurugenzi 8 tu. Sio lazima wamiliki wa kampuni binafsi husika ndio wawe wakurugenzi wa kampuni hiyo. Wamiliki wa kampuni husika wanaweza kuajiri watu wenye taaluma husika wawe wakurugenzi kwenye kampuni. Wakurugenzi hao wa kuajiriwa watakuwa na majukumu ya kuendesha shughuli za kila siku kwenye kampuni husika na watakuwa wanalipwa mishahara na wamiliki wa kampuni husika. Au wamiliki wa kampuni binafsi husika wanaweza kuamua wao wenyewe ndio wawe wakurugenzi na wamiliki wa kampuni husika, na watakuwa wanaendesha na kusimamia shughuli za kila siku kwenye kampuni husika.
Tuangalie aina ya pili ya kampuni ambayo nitaishia hapa kwa leo. Kampuni ya umma, yani public company. Kampuni ya umma ni kampuni ambayo inaweza kuwekwa kwenye soko la hisa kwa ajili ya kuuza hisa zake kwa jamii. Kampuni ya umma inaruhusu jamii kununua hisa zake kutokana na uwezo wa mwanahisa na idadi ya hisa zitakazoruhusiwa kuuzwa katika soko la hisa na kampuni husika. Kwa Tanzania, soko la hisa lipo chini ya mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, yani CMSA. Hii ni taasisi ya kiserikali chini ya Wizara ya Fedha na imepewa mamlaka ya kusimamia na kuendeleza masoko ya mitaji Tanzania. Kwa sasa Tanzania ina soko moja tu la hisa ambalo lipo Dar es Salaam na linatambulika kwa majina ya Dar es Salaam Stock Exchange Market, yani DSE. Kiwango cha chini cha wanahisa kuanzisha kampuni ya umma inaanzia wanahisa 7 na hakuna kiwango cha kikomo cha wanahisa kumiliki kampuni ya umma. Idadi ya chini ya wakurugenzi kwenye kampuni ya umma ni kuanzia wakurugenzi watatu tu. Hawa wakurugenzi wanaunda bodi ya wakurugenzi wa kampuni. Bodi hii ya wakurugenzi ndio inawakilisha wanahisa wengine wa kampuni husika kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku kwenye kampuni. Kwa hiyo kuna mengine mengi yanaendelea mbele, kwa mfano kampuni kutokana na utaifa, kampuni ya serikali, kampuni ya wazawa, kampuni ya kigeni. Naona ni mambo mengi sana ambayo tunahitaji kujielimisha nayo kwanza ikiwa tunahitaji kuwa na kampuni. Sababu unaweza ukaenda kichwa kichwa au ukaajiri au ukalipa watu wakakufanyia, lakini ukiwa hujaelimika vizuri kuhusiana na mengine mengi, huenda hata kuna haki nyingi sana ambazo labda utakiwa uzipate, lakini watu wakiwa hawajui, huenda watu wakakanyaga tu ikapita na wao kaona ni sahihi labda kulipia nini na nini, na hata kwamba haitakiwi. Kwa nini usijielimishe kwanza kabla hujaliendea jambo hilo? Na hilo ndilo lengo kuu sana la Success Path Network. Kwa hiyo leo hii tutosheke na maarifa hayo ambayo tumeyapata kwenye kitabu cha Kampuni ni Dhahabu kilichoandikwa na mwandishi Godfrey Edward. Ni kitabu kizuri sana. Mimi ninaposema kitabu kizuri sana huwa ni kitabu kizuri sana, kwa sababu sio tu nafanya promotion, ni kitabu ambacho nimekisoma, nimekipenda na kinanisaidia pia. Yes. Na sio tu kunisaidia pia, ni kwamba labda nikueleze, Godfrey ameandika kitabu kupitia mchakato hai, yani mchakato ambao ameufanya kabisa yani. Acha kwamba yeye amesomea haya mambo, kwa sababu kuna wasifu wake hapa nyuma kidogo kwamba yeye ni nani na amefanya nini. Lakini ukiachana wasifu wake kwamba amesomea mambo haya, lakini pia ameweza kusimamia uanzilishi wa kampuni ambayo inaitwa Gamix Honey. Hiyo ni kampuni yetu sisi kwa pamoja ambayo tulianzisha kutokea kwenye group la WhatsApp. Tukaweza kusema tuanzishe kampuni ya kuuza asali ndani na nje ya nchi, ambayo tayari hiyo kampuni imeanza na inafanya kazi sasa hivi na tuna brand zetu tayari. Kwa hiyo ni muhimu kupata maarifa. Kwa wale ambao watakuwa interested wanataka kununua kitabu hiki, wala usipate wasiwasi. Kwenye description hapo chini kuna namba na maelekezo yote ya jinsi gani unaweza kununua kitabu hiki popote pale ulipo. Sawa sawa, utawasiliana naye mwenyewe kabisa, mwandishi atakwambia kitabu kinapatikanaje kwenye mkoa wako, kwenye nchi yako au kwenye mtaa wako, vyovyote vile. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Tusome Pamoja ya Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana kwa wewe kutazama, kufuatilia, kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine, kwa sababu unawatakia mema zaidi unapowatumia watu maarifa ambayo yatawafaa kwenye maisha yao na kuongezea thamani pia. Shukrani sana kwa crew, Timothy bwana flow manager, lakini pia Ivan ambaye anakuwa nyuma ya kamera pamoja na editing ya video nzuri ambazo unaziona kwenye Success Path Network, each one teach one.